Ya mtu wa Mungu ni kwa dharura sana, na mahali nilipo haparuhusu kupiga kelele sana, lakini nimeona nichangamkie dola 10,000 fulani hapa, dola 10,000 fulani hapa. Sio dhambi kupata pesa kwa sura kama hii. Tafadhali sana nifikishie jibu hili kwa Askofu Mpemba. Amesema yoyote ambaye atatoa jibu la aina hii, basi huyo mtu atapata dola 10,000 chap chap. Amesema watano, lakini najua nitakuwa wa kwanza, basi, na huenda nikawa peke yangu. Basi kama siwezi zikawa hata dola zote hizo 50,000, basi kama umefanya jambo zuri tu, jambo zuri tu. Lakini kama sivyo, kwa kuwa ahadi yake ni mmoja mmoja, kila mmoja atakayejibu, atakayeonyesha mstari atapata dola 10,000, hata ikiwa hiyo 10,000 sio shida. Nina hakika jibu hili ninalompa hapa atajua kabisa ile jibu ni kweli, ni uhakika kabisa, halihitaji ubishi. Vinginevyo tu kama kaishajisajili mahali yeye kuzimu, ama watu wengine ambao mtakataa. Kama umejisajili kuzimu, umejisajili, utalikataa ili jibu, utaukataa mstari. Askofu Mpemba amesema anataka kiongozi yoyote wa dini amuonyeshe wapi panapoonyesha kwamba njia 666 itaingia kwa njia ya sindano. Swali lake liko kwa sura kama hiyo. Wapi 666 itaingia kwa njia ya sindano, kwa njia ya microchip? Cha kwanza, kabla sijasoma mstari, nimjulishe kwamba baadhi ya lugha zinazotumika sasa kama vile microchip ni lugha za kisasa sana, ni lugha za kiteknolojia sana, ni lugha ambazo Biblia isingeweza kuzizungumza hivyo hivyo. Lakini pia kwa mstari mmoja nitakaosoma utajua kwamba Biblia pia ilizungumza kwamba kitu hicho kitakuja ambacho patahitaji akili ya ziada kidogo kujua ndo chenyewe. Lakini kwa chanjo hii mwenendo wake na kile Biblia ilisema, utaona Biblia kweli ni Mungu mwenyewe aliiandika. Kwa hiyo Askofu Mpemba, tafadhali bwana, tafadhali, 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 hiyo dola 10,000 nataka nikuonyeshe andiko linalosema chanjo ya korona, chanjo ya korona, kudungwa sindano ya chanjo ya korona ndio namba 666. Na kujibu hili ningependa hata baadhi ya mnaoitwa wenye mamlaka, kwa sababu inaonekana ni kuwa kiongozi wa serikali, neno lolote linaloweza kuzungumza halitakiwi kupingwa ama kuhaririwa ama kusahihishwa kwa namna yoyote. Lakini niseme kwa sisi, kwa mimi wakala wa Mungu duniani, ninaamini kwamba jambo litakalogusa imani linagusa uhai, yani linagusa uhai. Kwa hiyo pale unapotaka uguse uhai, sasa uweke kisu tu ukate, niseme wewe ni kiongozi wa serikali, mimi naamini hiyo sio sawa. Lazima nitafute njia. Kama utaniua, utumie mabavu, utumie mabavu. Kunikabidhi sumu hii, chukua hii sumu, kunywa. Mimi ni kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali, kila ninalokuagiza lazima utekeleze bila kujitetea, bila kuuliza, bila kuhariri. Mimi naamini kwamba hapana, kama ni kuniua, tumia nguvu kuniua. Kiongozi wa serikali, ukiniongoza kwa jema, nitakutii. Lakini ukiniongoza kwa jambo lenye madhara kwa imani yangu na Mungu wangu na uhai wangu, basi hilo sitatii, kwa sababu moja kwa moja unanipa kisu mwenyewe nijiue kwa amri yako, afadhali nifie kwenye mikono yako. Kwa mimi nimesema na nimemfuatilia ile clip niliyosema kwamba mamlaka Mnaoziambia mamlaka zina nguvu kuliko Mungu, au kauli zao hazitakiwi zipingwe kwa namna yoyote. Nitaweka bila shaka linki yake hapa. Yaani kauli ya mamlaka, kauli ya wenye mamlaka ni kauli ambayo haitakiwi ipingwe kwa namna yoyote, ihaririwe kwa namna yoyote. Ni kauli ni ya kimungu. Ndio maana ya andiko zitiini mamlaka. Nimesema mnaiponza mamlaka na kuifitinisha na Mungu na kufanya Mungu awaze kufanya lolote na kuwapiga kwa namna fulani wenye mamlaka ili ajionyeshe yeye ni Mungu, ili ajionyeshe yeye ni Mungu. Mnawaponza. Hebu sikiza ile clip na nitaweka link yake hapa chini. Sasa nirudi kwenye kumjibu na kumwonyesha mstari huu ndugu yangu Mpemba, naita Askofu Mpemba. Askofu Mpemba, basi nikuonyeshe huu mstari, kuonyesha huu mstari. Kama uliahidi kweli kutoa dola 10,000 na hujajisajili kwa shetani na kuzimu, utaelewa. Nimekwambia neno microchip ni neno la sasa, la karibuni. Biblia isingeweza ikawa inataja kila kitu kwa namna kitakavyotajwa, lakini pia kuna neno ambalo linasema kuyaelewa haya unahitaji akili. Nimecomment kwenye clip yako kule, nimecomment, sijapata mrejesho, lakini pia ninatafuta kwa njia yoyote basi nikufikie mapema kabisa, nikufikie mapema kabisa. Sasa usome katika Ufunuo, kitabu chako cha Biblia, usome katika Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa 15, ni kuonyesha sheria, masharti, uharaka, masharti, sheria za corona, alafu uone na mstari huu, uone sheria na masharti ya corona, uone pia na mstari, linganisha, onyesha na mstari huu. Lakini hapa hapana fumbo yoyote kwenye corona hii, hapana fumbo yoyote. Yaani huu mstari ulivyo ndivyo na corona na chanjo yake ilivyo, ndivyo na chanjo ya corona ilivyo. Lakini sasa kwa sababu pana mambo mengi, basi itabidi tunasoma mara kwa mara. Lakini swali lako limehoji ni kwa nje atokee mhubiri mmoja, askofu mmoja, mchungaji mmoja atakayenionyesha kwamba chanjo ina uhusiano na 666. Swali lako liko kwenye sura hiyo, ina uhusiano na 666. Andiko hilo ni Ufunuo sura 13 kuanzia mstari wa 15. Pointi kabisa iko 17, 18. Ila masharti yake, msukumo wake wa chanjo yenyewe, msukumo wa chanjo yenyewe utauona kuanzia mstari wa 15. Basi vyote vinaongea kitu cha aina hiyo. Mstari wa 15 inasema hivi: akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Wasio kusujudia ni kutii, utanielewa, sifafanui sana hapa, sio pointi yangu hapa. Kusujudia ni kile kitendo cha kutii unavyotakiwa ufanye, unavyotakiwa ufanye, kufanya kitu ambacho si hiari yako, si mapenzi yako, kuonyesha nidhamu, kuonyesha adabu ya kwamba lazima utii hiki, lazima ufanye hiki. Sio kitendo kinachofanywa kwa, ni kitendo cha kujishusha, kupungua, kukubali bila, yani kukubali ili uepuke madhara fulani. Sasa ukija kwenye corona hapa utakuja kujua kitendo cha kutokutii sharti la corona, masharti ya corona, basi ujue wewe unacheza na gereza mahali, unacheza na gereza, lakini pia na hatari fulani ya maisha yako baadaye. Unacheza na hatari fulani ya maisha yako. Kwa hiyo huku ndo tunaanza sasa, huku ndo tunaingia, huku ndo tunaingia, ndo tunaingia. Utaziona tu, utaona tu, kwa sababu mpaka hapa kuna baadhi ya nchi, kuna baadhi ya nchi huwezi ukaingia dukani. Kuna baadhi ya nchi no vaccinated no job. Kuna baadhi ya nchi huwezi kununua chochote. Kuna baadhi ya nchi huwezi ukaajiriwa, lakini bado wenye kiburi na wale ambao hawatatii mapema, hii kuuawa inakuja. Lakini sasa tusikimbilie huko kuuawa, ni mbali. Tuende kwenye masharti mengine madogo madogo.
Sura 16, Ufunuo 13 sasa 16. Na wafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, au ni isipokuwa kwenye mkono, basi iwe katika vipaji. Lakini ukitaka ujue Biblia iko mbali, unaweza kusema hapana, wanatia kwenye mkono wa kushoto, sio wa kuume. Sijajua, sina wakazaini wanatia kwenye mkono gani, lakini nimeona mbona hawatii kwenye mkono wa kuume? Utaelewa mstari unakuja hapa chini, unazungumza hiki kitu kitakuja kwa akili kubwa sana. Ni wenye akili tu watakaojua. Ni wenye akili tu watakaojua. Akili sio za masters, sio masters wamekupa wenyewe upingane na cha kwao, sio degree, sio diploma. Wamekupa wenyewe, wao wanakupa kitu ambacho kitasaidia wewe kuangamiza jamii yako. Hawezi akakupa kitu hicho hicho alafu kikakupa ufahamu kuiokoa jamii yako. Kwa hiyo hizi masters unazoita masters sio degree, akili sio makaratasi. Akili ni unafanya nini kwenye jamii. Akili unafanya nini kuto kujiingiza kwenye majuto wewe na kuto kuwaingiza wengine. Akili ni unafanya nini kuokoa maisha ya wengine, maisha yako na kuokoa maisha ya wengine. Akili sio ulifauluje darasani. Wanafaulu na makahaba, walevi na watu wenye tabia fulani chafu sana, chafu, wa makatili, wauaji. Darasani hawafaulu watu wenye akili. Wanafaulu watu ambao hawezi kulima, hawezi kufanya biashara, hawezi kuwaza na kunena jambo lolote la maana kwenye jamii. Katili, mwenye roho mbaya, ufaulu. Kwa hiyo akili sio una karatasi gani. Nadhani akina Mpemba ndio watu ambao mmesomea somea hivi vyuo vya Biblia sana, vyuo vya ulimwengu hivi sana mmesomea, kwa hiyo unahisi una akili. Hapana, akili sio hiyo my brother, akili sio hiyo. Kwa mfano mimi darasa 7, lakini ukiangalia the way ninavyo dress, the way ninavyoongea, the way ninavyoendesha mambo, the way ninavyofanya mambo katika jamii yangu, katika maisha yangu, kwa watu wangu, kwa watoto wangu, unaona ni maisha ambayo karibu kila aliye karibu nami anaboreka. Sio kwa kumtabiria pokea nyumba, pokea gari, kwa kufuata. Mimi watoto wangu na watu wangu wengi wanafuata tu mchungaji unavyoishi, the way ulivyopanga vitu nyumbani, the way unavyoishi na mke wako, the way unavyoishi na mtoto wako, na sisi tunataka tuishi hivyo, the way unavyokula chakula, na sisi tunataka tuishi hivyo. Kuna watu wengi ambao walioiga maisha yangu kwa jinsi ninavyoishi, na wenyewe pia wamestawi sana. Nahisi hiyo pia, hiyo ndio maana ya akili. Nahisi. Kwa hiyo sasa nirudi hapa, nirudi. Watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Watiwe chapa. Watiwe chapa. Bila shaka unakubaliana kwamba hiyo namba ina serial number, ile chapa, ile chanjo ina serial number. Bila shaka unakubaliana kwamba unaingia kwenye database ya dunia. Unakubaliana Mpemba, unakubaliana kwamba chanjo ni maji, ni maji, sio microchip, ni maji, ni maji, lakini yana serial number, yana kitu ambacho unatambulika kirahisi. Yani ukiingia popote penye mashine inayoweza kutambua, mnaita barcode, watu ati, ukiingia pale inakujulisha wewe ni wa kwetu, wewe tayari. Ambaye hujawa tayari haugunduliki kirahisi. Kwa hiyo sio microchip tunakubali, lakini ni chapa, ni alama, ni alama. Wewe ni fulani, uko umetoka. We ni alama ile, ni alama ya moja kwa moja, ni alama. Sasa tuje kwenye masharti yake, tuje kwenye masharti yake, tuje sasa kwenye masharti ya hiyo chapa. Hiyo chapa tuoanishe na chanjo ya corona. Mstari wa 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Twende taratibu hapa. Sasa hivi tayari kwenye baadhi ya nchi huwezi ukaingia dukani isipokuwa umechanjwa. Huwezi ukapata ajira isipokuwa umechanjwa. Hiyo ni lugha, hiyo ni tafsiri kwamba 666 ni chanjo, ni chanjo. Kwa nini kama ni kinga isiwe hiari kabisa kabisa? Kwa nini Isiwe hiari ya watu kuona faida ya waliochanjwa? Kwa nini isiwe hiari ya kuona faida ya waliochanjwa? Mbona ina vitu huwezi kununua, huwezi kuuza, huwezi kusafiri, huwezi kuingia hapa. Mpaka hapo hujaona huu ndio mstari unaozungumza habari ya chanjo ya korona, ndio 666. Haya, kinachokuja kuweka wazi kabisa za kujua kwamba hiyo ndo yenyewe. Hebu soma mstari wa mwisho brother, soma mstari wa mwisho. Naongea kiupendo sana kwa sababu najua naenda kudaka dola 10,000 hapa, na kweli usiponipa, nahisi asilimia kubwa ya watu watakuona wewe ni shetani na ni wakala wa shetani. Na kuhakikishia usipotoa, usiposema, ukisema hili sio jibu, hili sio jibu, huu sio mstari huu, Mpemba, moja kwa moja utakuwa ni wakala wa shetani kabisa kabisa. Watu wote watajua wewe ni wakala wa shetani. Afadhali tu kabisa nione tu utanitumia email au uta comment hapa kwenye hizi clip, nikutumie namba ya kutuma hiyo fedha, uitume, wala hiyo sio haramu, hiyo sio haramu, hiyo sio haramu, hiyo fedha yako hiyo sio haramu. Umetoa, utakuwa umetoa tu sadaka nzuri tu ambayo unaonyesha kabisa ulikuwa unahitaji ufumbuzi, na hata kama umechanjwa tayari, najua tu kwa vyote vile shaipigwa hiyo, kwa sababu sasa pengine tu umeshapigwa, basi utaanza kutafuta njia, kama kuna utajua kabisa na madhara yake, basi anza kutubu, utaanza kutafuta njia ya kutubu, utaanza kutafuta kama inawezekana kutubu, utaanza kutafuta njia ya kutubu, utubu, na utaona nimekusaidia sana, nimekusaidia sana. Uliongea mtandaoni, naongea mtandaoni, nimejibu kule kwenye clip yako, lakini nahisi haujaiona, nikaona hapana, hapana, inaweza niweze kujibu. Unajua ni haraka haraka, nichangamkie hili dili. Dola 10,000 si haba sana. Wengine sisi ambao maisha yetu yote kila pesa tuliyoipata tumeiwekeza kwa watu, tumewapa watu, tumewapa mitaji watu, tumewanunulia, tumewapangishia nyumba watu, tumewajengea nyumba watu, tumewanunulia vyakula watu. Mwisho wa siku basi tunajikuta huna chochote. Akajitokeza mtu akakupa tenda ya kumtangaza Yesu na kutangaza ukweli fulani unaoujua, na akasema atatoa chochote kitu. Sidhani kama ni shida. Nadhani hiyo hata akina Daudi aliambiwa atakayemuua Mfilisti huyu nitamuozesha mtoto wangu. Na wengi waliahidiwa zawadi, akina Yusufu waliahidiwa zawadi, akina Daniel waliahidiwa zawadi. Kwa hiyo sioni kama ni shida sana zawadi ulioahidi, na nikajipatia haraka sana. Tukaendelea kumcha Bwana, kumcha Bwana na kubadilisha kutoka kiwango kimoja cha ufahamu na watu kufahamu kwenda kiwango kingine. Mstari wa mwisho ambao ndo unazungumzia sasa, unazungumzia hiyo chanjo na uwezo wa kuijua sasa. Mstari wa 18 sema, hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Mwenye akili, hapa ndipo penye hekima. Ili ndio uelewe Mpemba, hapo ndio uelewe. Kuihesabu hiyo namba panahitaji hekima, panahitaji akili. Haiji kwa jina la microchip, lakini sheria na masharti yake vitakuja kwa masharti ya namba mia. Sasa masharti ya 666 na masharti ya chanjo ya corona vimetofautiana kwenye nini? Science haina lazima kama hii. Science ni kitu, ndio maana unaona wenzetu huko uliko wewe wameendelea kiteknolojia. Hawatulazimishi sisi na sisi tuanze kutengeneza magari. Hawatulazimishi na sisi tuwe tunatumia dawa za kwao zilizo za kiwango cha juu sana. Hawatulazimishi, wameendelea sana. Hawatulazimishi tutengeneze ndege. Ni sayansi hiyo, ni sayansi hiyo. Hawatulazimishi, eh? Hawatulazimishi hiyo teknolojia. Ni sisi wenyewe tunavutika, tunahamia kwao, tunatafuta kwa gharama yote, tunasomea wamefanyaje fanyaje. Hii sayansi nyingine hii brother, hii sayansi nyingine hii ambayo yenyewe tu wako nyuma. Ukiposti kitu YouTube kinaongea kinyume, unaona hiki kitawaingiza hasara, wamenyofoa, mara wamekufungia akaunti, mara wamefanya hivi, mara Sayansi gani brother? Sayansi gani? Sayansi gani? Sayansi gani? Sayansi gani? Shetani ndiye huja kupitia gizani. Shetani ndiye huja kupitia gizani. Mimi nisiongee mengi. Ndugu Mpemba bwana, naomba bwana, naomba bwana, naomba dola 10,000 hiyo bwana, naomba dola 10,000 hiyo. Nimekujibu kwa upendo kabisa, nimekujibu kwa upendo. Pengine ni kusema ndugu, sema mimi askofu mkubwa nasema ndugu, basi nakuita tu ndugu, si bado nimekuheshimu mtu wa Mungu, si nimekuheshimu, si nimekuheshimu tu, bado nimekuheshimu, si ndugu, si ndugu, nimekuheshimu, nimekuheshimu. Basi tafadhali, tafadhali, kama uliahidi, uliahidi kweli, kama uliahidi kweli, kama uliahidi kweli, basi tuma hiyo pesa, tuma hiyo pesa. Nadhani ni jibu sahihi kabisa hili, jibu sahihi kabisa. Sina muda mwingine, ningesoma na vitabu vingine, lakini bwana tuniongee kwa ufupi huu. Unasemaga akaya, basi mimi nikwambie hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha. Okay, nimeongea kwa sauti ndogo kwa sababu ya eneo nilipo pana mambo mengi, pana mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana nimeongea kwa sauti ndogo, lakini Maranatha. Amen.
Nizungumze na wewe kidogo hapo kabla sijaenda kulala. Naomba unisaidie kuzungusha huu ujumbe, upeleke kwa kasi kubwa sana kokote kule ambako una marafiki zako, warushie ujumbe huu. Na hasa ningependa uwafikie watumishi wa Mungu, maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, yeyote ambaye ni mtumishi wa Mungu, yeyote, yeyote. Nataka muwapatie ujumbe, wanionyeshe kwenye Biblia hii. Biblia hii wanionyeshe mstari mmoja, mmoja tu, ambao mstari huo unadhihirisha kwamba unabii ulitolewa zamani kwa njia ya manabii. Yaani Mungu alizungumza kwa manabii kwa habari ya siku hizi, habari za siku za mwisho, ya kwamba wanadamu watachomwa sindano, na wakishachomwa sindano wataingiziwa ndani yao microchip ya namba 666. Narudia tena hilo swali. Nataka muwapatie watumishi wa Mungu wanionyeshe, watuonyeshe kwamba hii Biblia ilitabiri kwamba katika siku zetu hizi za mwisho, kwamba Mungu alisema kwa manabii patakwenda kutokea watu kuchomwa sindano, na watakapochomwa sindano wataingiziwa ndani ya damu yao microchip ya namba 666. Sasa ukishapata au wakakuonyesha mstari, fanya haraka unitumie, kwa sababu watu watano wa kwanza watakaotuma huo mstari nitawatumieni dola 10,000 10,000. Narudia tena napoondoka, nataka mstari mmoja kutoka katika Biblia ambao Mungu alitabiri kwamba katika siku zetu hizi za mwisho kwamba wanadamu wataingiziwa kwenye damu zao microchip kwa njia ya sindano. Yaani watadungwa sindano hivi, alafu akidungwa sindano wataingiziwa kwenye damu microchip, ambayo hiyo microchip ndio namba 666. Sasa wakipata uniletee, fanya haraka, dola 10,000 10,000, watu watano wa mwanzo watakaowahi. Okay? Watu watano wa kwanza watakaowahi, fanya haraka, tafuta njia yako, nitumie haraka. Na kama hautapata mchungaji, nabii, askofu, mtume, nabii, unasikia, hawatakuonyesha mstari mmoja, then waambie hivi, wanyamaze kudanganya Watanzania. Bishop Mpemba. Agaya.